Mtazamaji na mfuatiliaji wa online media yetu, siku ya leo klabu ya Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram nadhani wameleta tukio kubwa katika soka siku ya leo, hasa hapa nchini Tanzania. Wakati watu wakisubiri mechi ya Yanga pamoja na Azam, Simba wao wametoa taarifa kwa umma kumtimua kocha wao Zoran Mak ambaye ametambulishwa mwezi wa 7 kama sikosei, hivyo ana miezi miwili tu ama miezi haizidi miwili toka atambulishwe, na game alizozicheza katika NBC Premier League ni takriban game 2 au 3, lakini friendly matches pia ni takriban friendly match 3, na amefungwa friendly match 2 na kushinda friendly match 1. Hii hapa taarifa kwa umma walioandika Simba Sports Club siku ya leo kupitia katika ukurasa wao wa Instagram. Wameweka barua wakaandika taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi Zoran Mak. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rachid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitatua chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Barua hii imetolewa na afisa mtendaji mkuu yani Barbara Gonzalez, Simba Sports Club siku ya leo tarehe 6 Septemba mwaka 2022. Hapo nimekusomea barua kwa mfumo wa Kiswahili, lakini pia upo mfumo wa Kiingereza, tukijua Simba ni klabu kubwa ambayo inafuatiliwa ulimwenguni kote, kwenye mabara ambayo hayatumii lugha ambayo tunaitumia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo barua yao ya Kiingereza Simba Sports Club inasema ya kuwa Simba Sports Club has reached an agreement to mutually part ways with the head coach Zoran Mak. Furthermore, the club has reached a mutual agreement to part ways with the fitness coach Sbai Karim and goalkeeping coach Mohamed Rachid. Simba Sports Club wishes them all the best in their future. They will always remain part of Simba family. Ahead of tomorrow's league match again versus KMC, the team will be under Coach Selemani Matola. The requirement and new head coach is underway and shall be announced as soon as possible. The new candidate has been identified. Simba nguvu moja. Mtazamaji wa YouTube channel yetu, unahisi ni halali amani yake kwa Simba Sports Club kumtimua kocha Zoran Mak? Labda hawajataja sababu yoyote, lakini wamesema ni makubaliano ya pande zote mbili. Huenda mkataba huu umevunjwa kwa sababu ya matokeo mabaya ya Zoran Mak, hasa ukifuatilia katika mechi za friendly za kimataifa ambazo wamezicheza. Ukiachana mechi dhidi ya Asante Kotoko, kuna mechi dhidi ya Altasola ambayo Simba alipoteza kwa bao 1-0, mechi dhidi ya Al Hilal ambayo pia Simba alipoteza kwa takriban mabao mawili, namaanisha bao 1-0. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment section, afu sisi tutapita nayo katika posti yetu inayofuata. Endelea kusalia hapa, pia endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu.